Mzee Yusufu bana ni moja kati ya wale watu mashuhuri sana wa kuimba taarabu hapa nchini Tanzania, na nafikiri huyu ndio mwanataarabu wa kwanza wa kiume kuwa superstar mkubwa zaidi. Sasa siku ya jana amezungumza maneno ambayo yalimkera sana Haji Manara juu ya wake zake pale tu alipogusia ndoa yake na kusema kwamba wale wake wa Haji Manara pale hakuna lolote, ni unafiki mtupu. Sasa tutapata kusikiliza Mzee Yusuf alichokizungumza japo kwa uchache, and then tutasikiza Haji Manara naye ana kipi cha kuzungumza, halafu tutarudi kwa Mzee Yusuf naye pia amejibu nini, kwa sababu naona kama kuna ligi hivi inaendelea. Sasa kupitia DSM Online TV aliweza kuzungumza Mzee Yusuf maneno ambayo aliweza kuulizwa na mtangazaji, kwa sababu naye pia tukumbuke kwamba alishapitia katika ndoa ya mitara, ashawahi kuwa na wake wawili, mmoja akafariki.
Wake zake wale wawili wale. Na mtu wewe kama wewe ambaye ushakaa kwenye mazingira kama yale, mniambie pale.
Ile ni showing off, ni show tu pale, pana unafiki kwa sababu wanawake wawili hawakai pamoja. Kwanza hainogi, unajua wake wenza wakiipata hainogi, unajua wake wenza wakiipata hainogi. Kwanza Manara hana experience kama mimi.
Kwa pale mapenzi
Mwenyewe anasema kwamba yeye ana experience kubwa kwamba haipata hainogi, na maana yeye alikuwa anafurahia jinsi ambavyo wake zake walikuwa wanagombana, kwa sababu kati ya wake wenza waliokuwa,
unaona,
Tusubiri tu, lakini joto lipo pale.
tusubiri kwa maana gani mzee Yusuf?
Labda washinda,
Manara yuko na wake zake wale wawili wale. Na mtu wewe kama wewe ambaye ushakaa kwenye mazingira kama yale, mniambie pale.
ile ni showing off, ni show tu pale, pana unafiki kwa sababu wanawake wawili hawakai pamoja. Kwanza hainogi,
kabla hatujaenda mbali, yeye anakuambia wanawake wawili hawakai pamoja. Kumbuka kwamba naye pia ashaikuwa na mitara, ashaikuwa na wake wawili huyu, kwa ana experience kubwa sana katika hili. Lakini hizi experience waga zinatofautiana, kila mtu anakuwa na kile anachokitaka. So Mzee Yusuf yeye alikuwa anataka nini exactly?
unajua wake wenza wakiipata hainogi. Kwanza Manara hana experience kama mimi.
Kwa pale mapenzi unaona,
Tusubiri tu, lakini joto lipo pale.
tusubiri kwa maana gani mzee Yusuf?
Labda washinda.
Manara yuko na wake zake wale wawili
So Mzee Yusuf ametema cheche kwelikweli, na yeye amezungumza kwa upande wake, na pengine ameona kama amezungumza kitu kizuri, labda amezungumza ushauri mzuri ama kitu kilichopo, lakini ambacho amekosea ni kwamba hakufikiria kwamba Haji Manara atapokea vipi hili swala.
wale.
Okay, so Haji Manara bana hakutaka kulaza damu, na yeye akampigia Juma Lokole kama unavyojua tena kubwa la maadui, akapigiwa simu na Haji Manara akazungumza.
Juma, ngoja niwaambie hawa Waswahili hawa. Kwanza kibinadamu, mi wakisema wanawake kwenye ishu ya mimi kuwa na wake wawili, wakitoa maoni yao hata kama mengine ya kuudhi, huwa wanaelewa kwa haraka, kwa sababu wanawake ndio mambo wanaoyapenda hayo mambo ya watu na nini na nini, wanawake wengi, si wote,
Sasa hapa bwana Manara unasema wanawake ndo wanayoyapenda hayo mambo? Kama wanawake wanayopenda ndio wanayoyapenda, hapa aliyezungumza ni Mzee Yusuf. Kwa hiyo unataka kutuambiaje Manara?
lakini kwa level ya kakaangu kujadili hata kama atajitetea kama kaulizwa, kujadili jambo la familia za watu kisha kuombea mabaya kwamba unatarajia kuona kwamba haitadumu, haitafika, na unasema kabisa labda pambane na maneno yangu, sidhani kama yuko sahihi.
Kiufupi ni kwamba Haji Manara amemaindi, yani amemaindi mpaka amemaindi tena, na akashindwa kukaa kimya na kuamua kwenda kutafuta sehemu ya kuzungumzia, kwa sababu swala limekaa kidaku, waliolongelea ni wadaku, na yeye pia akatafuta sehemu ya udaku ya kuweza kulizungumzia. Of course ametoa ufafanuzi mkubwa
Mzee angejikita zaidi kwenye swala la kurejesha uhai wa taarabu baada ya kumkataa Mungu kwa kufanya ibada miezi mitatu sita na kwenda Maka na kuvaa mavilemba kama
hapo kwenye ibada. Sasa tunaona kabisa kwamba Manara anajaribu kuzungumza kwa mhemko, kwa sababu yeye mwenyewe wake zake jamani, hao kweli walivyovaa hivyo, hiyo ni ibada.
Nabii Suleiman, alafu baadaye unarudi huku na unaendelea na maisha ya taarabu. Mimi nadhani angejikita alipoamua kurejea, yani kwenye taarabu, Maisha ya Haji na wake zake au maisha ya watu sidhani kama ni sahihi sana. Kwa status yake ni kunikosea heshima na ni kukosea watu ambao wamenizunguka wakiwemo hao wake zangu wawili.
Kiufupi ni kwamba Haji Manara bana amepanic.
Wawili.
Ehe, huo ni ukweli usiopingika kwamba Manara amepaniki. Lakini pamoja na yote hayo ambayo yanaendelea kutokea, Mzee Yusuf hakuwa na haya ya kuweza kuzungumza tena. Kupitia ukurasa wake wa Instagram masaa matatu yaliyopita ameandika posti inayofuata ninayokusomea sasa hivi. Ameandika kwamba Mfalme Suleiman, da, niseme hivi, ni haramu kuiombea ndoa kuachana. Ni haramu kubwa sana, maana katika hali ambayo Allah anaichukia ni talaka. Sasa mimi nina jeuri gani basi kuiombea ndoa ya yeyote yule itengane? Nilisema hivi, watatibuana tu au labda wapambane na maneno yangu. Kiunafiki, yani ndani moto nje onesha baridi. Hii ipo kwa wanawake wote, watu wanaoishi mpaka wanazikana na hawaachwi. Hizi ni chachandu za ndoa tu, lakini sina jeuri ya kuwaombea waachane. Mie hapa Mfalme Suleiman ni mzee wa vilemba, tuombe ndoa zote zenye mke zaidi ya mmoja ziwe na amani kama ya swahiba wetu kipenzi. Hayo ndio maneno ambayo Mzee Yusuf ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia nikukumbushe, yeye mwenyewe tangu mke wake mdogo afariki hakurudia tena kuweza kuoa mke mwingine. So mpaka sasa hivi Mzee Yusuf amebaki na mke mmoja tu, Bi Leila, na maisha yake yanaendelea. Sasa huenda ikawa kuna vitu vibaya alivyo experience katika maisha yake ya ndoa, na ndo maana akaamua kubaki na mke wake mmoja tu, Bi Leila. Watu wengi tunamfahamu, lakini mimi naamini kuna baadhi ya watu hawamfahamu kwa sababu najua nina watazamaji ambao wao hawatazami sana taarabu. Huyu ndo Bi Leila ambaye ni mwimbaji mkubwa sana wa taarabu hapa nchini Tanzania, alafu pia ni mwimbaji mkongwe, yani yupo kitambo sana kwenye game, yeye pamoja na Mzee Yusuf. Sasa lile varangati ambayo ilikuwa inatokea baina ya huyu dada pamoja na mke mwenzie, huyu dada alikuwaga yuko kimya, alikuwaga azungumzi kitu huyu, yani yuko kimya, alafu unaambiwa ogopa sana watu ambao wako kimya. Sasa mke mwenzie alikuwa anatukana sana, alikuwa anamchamba mno kwenye Instagram. Enzi hizo Instagram bado ndogo ndogo, watu wengi hawajajoin, si unajua mambo yalikuwa Facebook. Sasa yule dada baada ya kutukana mno, tukasikia tu amekata moto huko. Sasa huwezi kujua dua la mtu bwana. Wewe unakaa unatukana afu hujui mtu rohoni kwake anawaza nini, anakuombea nini, kwa sababu unamnyima amani, unamnyima raha kila siku. Kwa hiyo kilichokuja kumkuta ndo iko. Sasa huenda ikawa pia Mzee Yusuf anaogopa kabisa kuweza kuongeza mke mwingine kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake. Sasa pengine anahisi kile ambacho kilimtokea kinaweza kikaja kikatokea na kwa watu wengine. Anasahau kwamba binadamu tuko kawaida na kila mtu anaishi vile ambavyo inampendeza na anaona ni sawa. Mimi sina la ziada, hakikisha tu unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda pamoja. Tukutane tena next time. Bye bye.